Kanisa la Mungu, sote tupeane pole kwa ajili ya msiba ambao umetupata. Tunapokwenda kusikiza ujumbe wa neno la Mungu, taomba katibu wangu wa wilaya, katibu wangu wa jimbo, katibu mkuu Mchungaji Mwaipopo aombe, kisha tutasikia ujumbe.
Tuombe. Wewe ni Mungu, ni Mungu wakati wote, haubadiliki hata tujapopita katika magumu na mazito. Na kanisa ni la kwako, ulinunua kwa damu yako ya thamani, na neema yako ndiyo inatufanya tuishi, tutumike, tuimbe, tusikilize neno lako. Hata muda mwingine Bwana tubadilike maisha ya kwetu, tukutegemee, tukutumaini, ili Bwana tuwe salama mikononi mwako. Batare Jordan Kasongwa umemtwaa wakati tusiojua, tusiofahamu. Lakini Mungu asante, maana neno lako linasema shukuruni kwa kila jambo, kwa kuwa haya ni mapenzi yako Mungu katika Yesu Kristo. Uhai wetu u mikononi mwako, duniani ni wapitaji, hatuna mji udumuo, wote tutaondoka. Tunasafiri, tunasafiri. Bwana tusaidie katika safari yetu. Yesu Kristo, katika msiba huu tufunge mkanda, tukuone peke yako e Bwana. Bwana utufariji kupitia neno lako. Tumie mtumishi wako Bwana, ameipandia madhabahu. Tunamkabidhi kwako Yesu Kristo, tunaomba umwezeshe peke yako. Roho Mtakatifu tumie kwa kinywa chake Bwana, tukasikie maandiko yako matakatifu, tukasikie mausia yako e Bwana, tukasikie e Mfalme sauti ya kwako ikitukemea na kuturudi, ili watoto wako Bwana tukuone katika msiba huu, katika jina la Yesu, amen.
7. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Amen. Wapendwa, tukiwa katika hali hii tulionayo, hali ambayo mioyo yetu inawaza mengi, akili zetu wakati mwingine huwa zinazima, hasa ukiguswa kwa karibu na kuondokewa kwa mpendwa anayeondoka katika maisha yetu.
Wote tunajua kufiwa, na inawezekana wengine akiwa hapa analia kwa maumivu, si tu kwa ajili ya Batare, anajikumbusha na mengi. Lakini neno tulilolisoma linatukumbusha ya kwamba dunia tulionayo na mbingu zilizopo zina ukomo wake. Dunia ina ukomo na mbingu iliyopo ina ukomo, na vyote vilivyoko ndani yake vina ukomo. Ukomo wetu huwa unatofautiana kati ya mtu na mtu. Leo ni ukomo wa mpendwa wetu, mchungaji wetu. Nani anafuata hatujui. Kati ya nyakati ngumu za mwanadamu ni pale anapoanza kutafakari mwisho wake. Kati ya maswali magumu kwa mwanadamu, hata angekuwa profesa, hata angekuwa msomi wa digrii nyingi au zote kama anaweza, hakuna swali gumu ambalo wengi kama sio wote tunafeli kama kujua salio la siku zako zobaki duniani. Ni swali gumu ambalo hakuna aliyewahi kupatia, lakini pia hatulipendi. Hatulipendi. Mahali pengine nisema tunapokuwa kwenye mahitaji mbalimbali, kama ni mikutano, kama kuna foleni ya chakula, kama ni ofisini kuna foleni ya mshahara, ama foleni ya kukata tiketi ya chombo cha usafiri, tunapenda kuwa mbele. Tunapenda kuwa mbele. Hata mtu angesema pita mbele, naona wewe kwa hali yako nenda mbele, tunafurahi kwamba nihudumiwe niondoke. Lakini foleni ya kuondoka duniani kwa kweli hakuna anayependa kuwa mbele. Hakuna anayependa kuwa mbele. Lakini neno linatukumbusha kwamba mbingu hii na nchi hii vitapita. Vikisha kupita, iko mbingu mpya, iko na nchi mpya ambayo Biblia inasema haki iko ndani yake. Hakuna dhuluma, hakuna kuoneana, hakuna kunyanyasana, hakuna kuumizana, hakuna kuchegesheana, hakuna chochote kilichoko huku duniani. Maana inasema hakuna maumivu tena, hakuna machozi tena, hakuna misiba tena. Watakaorithi, ule mstari wa 7 anasema yeye ashindaye atayarithi haya. Wapendwa, duniani yako mengi ya kutuumiza. Mwingine alipofiwa aliacha kuabudu kwa sababu akasema, Mungu kama angenipenda asingemuondoa mpendwa wangu. Ni kweli misiba inaumiza, lakini sio sababu ya kutenganisha na Mungu. Unaweza ukaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya msiba, kumbe aliyetwaliwa ameketi pamoja na Bwana. Anakushangaa kwamba laiti angejua kwamba naweza imebaki siku chache, angemaliza vizuri. Mbinguni tunakokwenda hakuna majeraha tena. Hatutakumbuka tena kwamba kuna mahali tulionewa, kuna mahali tuliumizwa, kuna mahali haki zetu ziliondolewa, kuna mahali tulinyanyaswa. Hatutakumbuka tena. Tutakuwa tukifurahi pamoja na Bwana. Lakini kubwa ni yeye ashindaye. Unashinda nini? Mstari wa 8 anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote wanayo sehemu yao. Nasema ni lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndugu zangu wapendwa, kuna kitu cha maana na cha thamani sana Mungu alichotupa kwenye maisha yetu. Una uwezo wa kuwadanganya watu wote. Una uwezo wa kumdanganya mchungaji, askofu, kiongozi wako, mzee wako wa kanisa, hata mzazi au mtoto, ila huwezi kuidanganya nafsi yako. Nafsi yako ni shahidi kwamba uko salama kwenye safari unayoiendea ama hauko salama. Umechagua njia sahihi au sio njia sahihi. Biblia inasema ziko njia zinaonekana kwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata kama ni njia ya mauti, huku njia inaonekana iko sawa, bado nafsi yako itakushuhudia kwamba njia unayoiendea sio sahihi. Hata kama unajikaza, nafsi inasema njia unayoendea sio sahihi. Ili usiwe na machozi, ili usiwe na maumivu, ili usiwe na shida kwenye nyakati zijazo, ni vema shinda yale ambayo yanaizuia nafsi yako kuponywa na Bwana. Shinda yale ambayo yanakutenganisha na Bwana. Yesu alisema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Unatumikaje mbele za Bwana, mtumishi wa Mungu? Unaposikia neno mtumishi, si tu kwa wachungaji, si tu kwa wainjilisti. Maadamu umekubali kuitwa Mkristo, umekubali kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu anakuheshimu. Lakini je, ile heshima yake umeipokeaje? Unaenendaje mbele zake? Utamalizaje safari yako? Utamaliza ukiwa unasubiri mbingu mpya na nchi mpya, ama utamaliza ukiwa umetengwa na hii mbingu mpya na nchi mpya? Utakuwa unaelekea kwenye ule mstari wa 8 unasema sehemu yao hao wengine ni kwenye ziwa la moto. Mbingu na nchi mpya ni dhahiri, ziwa la moto ni dhahiri. Tukiwa duniani ni kituo cha maamuzi, ni wakati wa kutengeneza na kuweka mambo sawa. Saa ukiondoka duniani hakuna cha mweke pema peponi. Pema peponi unapochagua ukiwa unapumua, ukiwa unaishi, ndipo ukifa utaenda pema peponi, ndipo utakaa pamoja na Bwana. Tumekuwa mashahidi tukiwa tunapanda na kuvuna, hakuna mtu anaweka mazao yaliyooza kwenye ghala. Kila mtu anaangalia yaliyo mema, anayatenga na kuyaweka ghalani. Yaliyooza kama hayafai kwa lolote anaweka kando. Akipita mpita njia akasema bika fyosi tolo mwigala, utamwangalia utamcheka, kwa sababu hauna mahali pa kuweka vilivyooza. Wewe unaonekanaje mbele za Bwana? Ni mbegu iliyo hai au iliyokwisha kufa? Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha mwili hakitutengi na Mungu, kinatutenga na wanadamu wenzetu. Lakini kama tulimkubali Bwana, ndo kwanza tunakwenda kukaa pamoja na Bwana. Tunapokumbuka maisha ya mtumishi wa Mungu, hebu tukumbuke maisha yetu, tutamalizaje? Na Bwana bariki neno lake. Amen.